Nilikuwa naona hawa nimewachiwa na Brian ndio tutakuwa tu, na ni ukweli, si mnaona mnanifuata mkiona sikia Shosho, mnataka kujua ni shida gani Shosho anauza nini, ni jaa mdomo.
Ukweli eh.
Yes, si ndio mlikuwa mnauliza, mnaona mnafuata.
Mm. Eh, Brian alikuacha na familia hapa TikTok na sisi sote ni familia yako.
Yeah. Na mimi nampenda,
Yeah.
nampenda sana. Mi hata watu wanajua, hata watu wa Kidhunguri wanajua mi wanaona wakiniona hivyo wanaona ndio ule Shosho ya Chira.
Yes. Yes.
Mm?
Mhm.
Na ni nyinyi tu mnatuma nifanyike hivyo, nijulikane hivyo, si ndio?
Mhm. Yeah, kabisa.
Sasa mimi ndio nilikuwa nahusikana na hawa watoto,
Mhm. Mhm.
chakula,
Mhm.
maguo, lakini Ian alikuwa amelipiwa na baba yake shule,
Mhm. Yes.
lakini haka kengine nikagu, hakuna mtu ananipea usaidizi.
Hello good people, karibuni sana. Hey, guys, kumekucha. Huyo ni Shosho ya Chira na Shosho ya Chira ameingia TikTok ama amekuja kwa mtandao to explain mbona anauza nyumba and ni after yeye kutrade. Hey, guys, nimeona mpaka tuko wapi? Yani Shosho ametrade kuwa anataka kuuza nyumba yenye TikTokers walichanga 8 good million ndio at least waone ile nini what Chira wanted to do for the grandmother. So Chira alikuwa anataka, alikuwa amesema atajengea, akipata pesa atajengea shosho yake nyumba. Okay? And TikTokers cause walikuwa wamesikia zile videos zikitrade wakaona because of Brian Chira, cause Brian alikuwa na watu wengi sana walikuwa wanampenda, so wakachanga ile 8 million. So after kuchanga, shosho alimove in kwa ile nyumba na tukamuona amekaa pale akina Obidan guys, amemtaja Obidan, wakaenda wakafungua nyumba na amesema kuwa that is the last time alimuona Obidan pale kwake. So amesema kuwa anataka kuuza nyumba na anataka kuuza nyumba aende kwa container. Reason why, I hope umesikia, because juu ya njaa. Guys, Shosho anasema unaweza kaa aje kwa mansion na huna kitu ya kukula, hmm? Yaani uko na pesa, pesa zimekuzingira hivi, unajua umekaria pesa, hmm? Lakini unalala bila kukula, una shida bila kukula, lakini uko kwa mansion. So Shosho ya Chira amesema hiyo nayo haiwezekani, but I'm happy TikTokers walikuwa wamemthreaten sana, wakamwambia kuwa you gonna not sell this house. Walikuwa wamemwambia hutauza hii nyumba, kwa sisi ndio tulijenga na tutaenda kotini tukustopishe kuuza hii nyumba. Okay, TikTokers walikuwa wamesema hivyo wakiwa very very angry, wakisema bona sasa Shosho ya Chira tukujengee nyumba kama hii na saizi unataka kuuza hii nyumba uende kwa container, why? Hmm? So saizi guys ndio nawaambia I'm happy because at least TikTokers wamesema okay, sisi tulimpatia nyumba, okay. Saizi ni arudi tu kwa mfuko yake, kitu yenye anataka kufanya, kama ni kuuza, kama ni nini anafanya, hakuna mtu atamuuliza, lakini asiitishe mtu pesa, asikuje kulia kwa mtandao watu wampatie pesa. Wamemwambia hata kitu yenye anafaa kufanya. Hey, my good people. Hey, advice kubwa yenye amepewa ni kufungua account, akuwe anaingia live anasema tap tap the screen, share live, send gift. Hiyo ndio option yenye amepewa. Okay? Na TikTokers wamesema we will support you for that. Eh? Na wakasema kuwa tutakuconnect na ule shosho mwingine wa Nyaruendo, mkuwe mnacheza na yeye matches hapa. Hapo sasa tutakusupport. But wakamwambia kuwa ajue yeye hakuna pesa anapewa na TikTokers. Hiyo nayo akaya kijua. And guys, bado nimeona kuna watu wenye wanamsupport, but namba kubwa 100% watu wenye wanamsupport ni 10%. Wenye wanasema yani wenye wanamuelewa. Unajua guys, sometimes you can understand, okay? Like tuseme ile nyumba tuseme for example, tuseme ile nyumba ili cost like 7 million, okay? Yani ni ile tuna nini? Ili 7 million. Shosho akachukua kuku akaweka pale, maybe saizi wanampatia mayai kidogo, hazitoshi maybe kulipa kule kunini kununua chakula. Mm? Ile 1 million ameikula na 1 year imeisha. Sasa ndio maana anataka kuuza nyumba cause ana feel siwezi kaa tena. Siwezi kalia tena pesa na hazinisaidii. I gonna sell it. Yeah. Hivyo ndio wanasema. So guys, my people, mimi kitu yenye imenifurahisha sana ni TikTokers kutobishana na yeye. Mm? Kitu yenye anataka acheni apewe hiyo. Na kitu kingine yenye imenifurahisha, amesema kuwa nyinyi TikTokers, okay?
Brian Chira aliwaacha na mkakuja mkaniambia nyinyi ni sisters na brothers wa Brian Chira, mkasema mtakuwa mnakuja kuniangalia. Kutoka ile time yenye tulifungua hii nyumba hamjawahi kuja. Guys, I think kuna watu wenye nini ingekuwa watu wangekuwa wamerudi pale. But guys, remember the scandal ya Baba Talisha, Shosho ya Chira, Obidan, yani ilikuwa scandal kubwa sana. Ha? Such that Shosho alimuita hata mwizi, aliita Baba Talisha mwizi. So ile mambo ilifanya watu wengi sana wakasirike. So that's why mnaona watu wengi hawaendagi pale. But kama Shosho angesikia, na let me tell you, unaona mimi naona kama Shosho angemsikiza Baba Talisha angekuwa on the safe side. Because Baba Talisha alikuwa anataka instead ya kununua nyumba na kuifanya renovation, alikuwa amesuggestia Shosho akamwambia heri tununue nyumba yenye imejengwa tayari, itakuwa more cheaper. Like wangeenda wanunue kama bungalow, wainunue ya 5 million ama 4.5, okay? Hizo pesa zingine abaki na 3 million. 3 million my friend, hiyo ni pesa mingi. Hata kama walikuwa wanakula kila siku wanakula dhao dhao, hazingekuwa zimeisha na one year, hazingekuwa zimeisha, bado wangekuwa na pesa. Yeah, so we mambo ni mengi, wakati ni mchache. Lakini guys, kuna mtu anaitwa Peter Kioi. This guy, yani anampeleka Shosho mbio. Anamwambia ujue, okay, unataka but hakuna mchango tunakupea. Anamwambia life life, hakuna mchango, sisi hatukupatii mchango. Ni kama sasa umetuzoea. Guys, just remember, huyu Shosho ya Chira hata si aliitisha ile mchango. By the way guys, mambo zingine ni pia ni vizuri kufikiria. Huyu Shosho hakuitisha mchango, hakusema watu wamchangie, hakuomba mtu pesa. Ile time ni watu tu walitaka. Hakuna mchango aliitisha. So saizi watu wenye mnasema ati Shosho ya Chira ametuzoea kila wakati ni mchango ni mchango. Oh, imagine it's not fair. It's not fair. But Shosho ya Chira pia yeye na yeye anafaa amke. Imagine kusema ati atauza ile nyumba aende kwa container. What do you mean? Eh? Ununue container ya 150 ama ya 200,000 uende uweke street ukae. You know guys. Hata yeye pia anafaa afikirie. Anafaa afikirie. And for me sina mambo mingi kwake. Kitu yenye naweza kama anauza nyumba, I gonna wish her all the best. Acha auze, anunue mahali pengine, aende mahali penye ata feel kuna security. 'Cause saizi naona watu wana comment pale wanamwambia, "Hey, Shosho ama uende Kilimani. Huko kuna security." Shosho unataka tukuweke nini? Inaitwa electric fence. Unataka tukuwekee electric fence. Na pesa zote ulibeba 8 million. Yeah, so but Shosho amesema yeye hata akisema hivyo ni ile advice alikuwa anaomba. Yaani haikuwa personal venye watu waliichukulia. Yeye alikuwa tu anaongea at least apate advice ama ni kuuza nyumba ama ni kuweka hiyo electric fence. So nini yake ilikuwa hivyo. Na akasema kuwa Obidan asidanganya watu, kwa sababu amekuwa akidanganya watu, huwa anaenda kumuona Shosho, hajaienda kumuona. Mara ya mwisho ilikuwa ile time ya kufungua nyumba. Hata ile wigi yenye ilikuwa ina trend, Obidan akisema kuwa ati anachana wigi ya Shosho ni uongo, ni content. Na ndio mnasikianga guys. Unaona Obidan hata ile time yenye alikuwa anaenda kwa Shosho, yeye mwenyewe alikuwa ana create content. Nyinyi mnasema Obidan hata umemshikilia Shosho nini nini. But yeye kazi yake, yeye anajua tu akiingia live tu akiwa pale TikTokers watamgift and whatever. So yeye alikuwa kwa boka watu wangu. Hapo watu wenye wako TikTok guys, mnaonanga hapo wengine wanaendesha magari makubwa sana na hiyo kazi. So ni vizuri tena kufanya ile kutofautishana. So guys, mimi nawaacha, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love.